Ipo historia ya mtoto mpenda vita, jemedari wa hatari aliyewahi kutokea katika kipindi kinachotajwa cha zamani zaidi. Mtu huyo aliyewaajabu, aliyesababisha nchi yake kuipa heshima, ingawa nchi hiyo ilionekana ni watu waliowahuni ambao waliokuwa hawana ustaarabu, washenzi wasiokuwa na kitu chochote. Ndipo alipozaliwa mtu mmojawapo mwenye nguvu, kisha mwenye maarifa yaliyo makubwa zaidi, mtu wa ajabu aliyewahi kuzaliwa katika mji mmoja ulikuwepo huko katika sehemu moja ya huko Greece, katika sehemu iliyofahamika kwa jina ni katika sehemu ya huko Macedonia. Mtoto mpenda vita aliyebuni majeshi yaliyo mingi hasa kwa zama hizo zilizo za zamani, takriban ya miaka 330. Kwa hivi sasa ni takriban ya miaka 3033 tongali atokee mtoto mpenda vita aliyefahamika kwa jina ni Alexander the Great. Sasa tunaianza rasmi historia ya mtu huyu wa ajabu aliyewahi kutokea kipindi kilicho cha zamani zaidi, hasa kutajika miongoni katika midomo iliyoambatanika na kumzungumzia kwamba Alexander the Great nusu mtu nusu ni Mwenyezi Mungu, na hii iliitwa kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa mtu mmojawapo mpiganaji vita vilivyo vizito na mbunifu wa njama za hatari za kivita. Alianzisha mitindo ya kivita mbalimbali ili kulishinda jeshi lililopinzani. Alexander the Great inatajwa ndiye mtu mmojawapo ambaye aliyewahi kufanikiwa kuitawala dunia nzima kwa nguvu iliyokubwa zaidi. Hivyo historia ya mtu huyu nguli wa maajabu inaelezewa ya kwamba ni katika vituko vilivyokuwa sahihifu hasa kwa wanahistoria wa zamani. Plutarch alielezea zidi ya misingi ambayo alikuwa akilelewa Alexander the Great. Hivyo alibuni njama za hatari kama vile majeshi kuwavalisha mashingadi ya chuma pia na mabulet yaliyo ya chuma, kisha na kuanzisha mahelmet ambayo yaliyo ya chuma, halafu na spears ambazo zilizo za chuma na refu zaidi, kisha na mapanga yake yalikuwa madhubuti. Hivyo aliweka kwa sababu ile mishare iliyo mirefu ilikuwa ikimlenga adui hata kama atakuwa yuko katika masafa yaliyo ya mbali, na kisha akabuni na mikuki iliyo mirefu ili apate kumdungua zaidi adui yule hata kama atakuwa yuko katika masafa ya mita 8 mpaka 15. Hivyo Alexander the Great akajikuta amezungukwa na majeshi walio wengi zaidi, tena wenye mbinu na njama hatari za kivita, wenye akili nyingi na manufaa hasa katika taifa lao la huko Macedonia. Alexander the Great ni miongoni mwa wafalme ambao waliowahi kutawala mpaka katika nchi za huku Afrika kama vile Egypt, Persia na Iraq, na katika mji mmoja uliofahamika katika sehemu ya kandokando wa mto Jordan. Hivyo mtu huyu alikuwa ni wa ajabu ambaye kuwahi kutokea miongoni mwa mtoto mpenda vita wa maajabu. Nchi hiyo ilikuwa ikionekana hasa ni watu washenzi waliokuwa hawana adabu, walevi, wapumbavu wasiokuwa na future yoyote ya maisha. Maajabu ya Mungu, ndipo alipotoka mtu mwenye nguvu za ajabu, hasa ikisimuliwa katika na mwanahistoria mmoja aliyefahamika kwa jina Aristote, miongoni mwa mtu mmojawapo aliyewahi kuisimulia historia hasa kwa ukamilifu alivyokuwa akiishi King Alexander the Great. Ni miongoni mwa mtoto mpenda vita kuwahi kutokea katika ulimwengu. Hivyo mtoto mdogo aliyekutwa kisha kufa katika pango moja ambalo katika kasri lililokubwa la mfalme Nebukadneza, na hivyo ikapelekea mtafaruku ulio mkubwa.
Hivyo watu ambao walikuwa wameambatanika na mji wa Macedonia wakataka wapate ushahidi kamilifu vipi mfalme wao amefariki, lakini kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizoelezewa, hasa United Prison Centers ambaye alitoa shahidi mbalimbali zidi upo wa uwezekano ambao wa Alexander the Great kuwa huwa anapenda kunywa maji ambayo ya mto Sikif. Hivyo maji yale kwa vile yalikuwa na vidudu, yani bakteria walio wakali, hivyo ilipelekea kwenda kuasiri utumbo wake ulio mkubwa. Kwa vile ilikuwa kwa kipindi kile matibabu yake ni hafifu, ndipo ikapelekea Alexander the Great kupoteza maisha kwa haraka. Hivyo pia katika tafiti mbalimbali ambao ya watu waliofanya huko katika sehemu moja ya Macedonia ya Kusini, walieleza upo uwezekano ulio mkubwa kwa mfalme wao kupewa sumu ambayo hiyo ya Viagra. Hivyo sumu hiyo huwa inastahiki mtu kumuua polepole, ndiyo aliyepewa Alexander the Great. Hivyo inazungumziwa uwezekano ulio mkubwa zaidi na kisha kupoteza maisha Alexander the Great. Hii ni In the Page of History